Nyie ambao mnaomwambia Gigy aache kwa kichaa. Mnataka ule mtoto ale wapi? Hivi unajua uwaga ninasemaga mijitu ambayo inapenda kuhukumu sana watu ni mijitu ambayo haina maisha. Huwezi kumkuta mtu ambaye ana maisha na mhukumu Gigy. Mtu ambaye ametengeneza maisha na hela zake za kutosha. Na kama mnataka Gigy atulie, si mumtafutie dali bilionea akae aolewe. Kama alivyokuwa nani yule wa Nigeria yule Regina. Yaani Watanzania kuna ile issue ambayo mnatakaga maisha ambayo wewe umeamua kwamba yawe comfortable kwako, yawe comfortable kwa mtu mwingine. Sijui unanielewa. Yaani kwamba kwa sababu comfortability yako wewe ni kukaa kimaskini, umeuzoea umaskini, basi wewe waga unapambana, umeamua uajiriwe, basi umekuwa comfortable, umeamua uajiriwe ukae hapo, umeamua ukae hapo na mshahara wako 300,000, 250,000, 700,000, milioni 1, basi unadhani na wengine mind perspective zao, limits zao ziko huko huko. Hakuna. Nataka nikuambie my dear, tuko tofauti. Kama wewe umeamua kuchagua amani, sio wengine tumechagua pesa. It's a different thing. Sisi tumechagua pesa. Wewe mnapokuja hapa mnaanza kumsema mtoto wa watu, kuna mtu kama sijamaliza, usikubali binadamu yoyote akakuruhusu ukaacha tabia uliokuwa nayo. Kimaanisha kama mimi nilivyo, ninavyoongea hapa. Sijanywa cha kahawa, sijala cha breakfast, sijanywa cha pombe, sijanywa cha, niko hivi ngangari kang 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 kang. Na ukimwona mama yangu ndo alivyo. Same thing. Nimba bang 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 bang. Kwa hiyo my dears, my dear ones, my dear peoples, mnapokuja kwa mtu unaweza kumwambia atoe ule uhusika wake, maisha yake yalivyo yeye kama yeye. Unataka umfananishe, na kila siku narudiaga hiki kitu, unataka kumfananisha Gigy na Hamisa. Hamisa ni mtu mwingine, ni vitu vingine, ni ana tabia nyingine, amelelewa mazingira mengine. Gigy amelelewa mazingira mengine, vitu vingine, watu wengi, watu tofauti. My dear, kama wewe umeamua kuweka maisha yako yawe ni ya kanisani, ni wewe, it's okay. Usianze kudhani wenzako kwamba wewe kwenda kanisani. Tena hakuna watu wenye dhambi kubwa za unafiki kama watu ambao wako kanisani, kwa sababu wengi tunawajua mna feki na mnaishi maisha ya uongo, ya uongo. Haya, juzi naona shoga yangu Gigy anaambiwa eti oh, sijui no, so Gigy nani ule mdada mwingine maskini anacheza sana, Mrs Energy. Mrs Energy sasa hivi, I'm sorry my young sister but I have to say this. Sasa hivi amepotea. Lakini kama Mrs Energy angeendelea na ile ile effort yake ya ukichaa wakati anaendelea kuimba, that girl anaimba vizuri. She's a nice sing, she's a good singer. Sijui nani amemuadvise aache ule ukichaa wake ambao ulikuwa unampa fame. Jamani, mtu usibadilike kwa sababu ya binadamu aliyokuja. Kitu kinachokupatia pesa, do it regardless. Usibadilike kwa sababu ya mtu ambaye amekuja huko amekwambia be that, be who, be who. Put the money in my table. Watu tuna wazazi tumewaacha kitandani, tunawatibu. Tuna mama zetu wako kwenye ma-oxygen tunawatibu. Unakuja kuniambia eti niishi maisha unayotaka wewe, utaenda kumlipia mamangu oxygen milioni 2, milioni 3. Napaliwa sijui kwa nini. Anyway, mafeni yangu jamani sijasafisha, forgive me. So, unakuta mtu anakuja kwenye maisha yangu anataka kunipangilia kwa sababu kama mfumo wa pesa unaotengeneza sio. Wewe umeamua kuishi hayo maisha yako, it's you. Wewe umeamua kusema kwamba umeamua kutafuta ufalme wa mbingu, it's you. Sisi tunautafuta ufalme wa mbingu at the same time tunakula mema ya nchi. Tunautafuta ufalme wa mbingu at the same time tunakula mema ya nchi. Ndio ahadi Mungu aliyoitoa. So wewe usije hapo ukaanza kuniambia eti ishi maisha fulani, ishi usiongee sana, you are talking too much, you are doing this, you are doing that, you are doing that. My brother, my sister, please, I need mimi nawaambia watu niko tayari kubadilika. Niko tayari kubadilika with all my heart. Just send me money. Nitumie hiyo hela ambayo ninaipigania hapa. Nitumie hiyo hela ambayo naipigania hapa. Every month I promise you sitajiposti. But please, mnapokuja huko mnaanza kuhukumu watu and alafu you have guts kuja kunitumia message kuniambia I don't like the way your friends anavaa. Mnamsema na ule rafiki yangu Redempta. I don't like the friends. Naomba mwambie rafiki yako anavyovaa sivyo. First of all, you came to the wrong person.
Kwa hiyo you guys, you need someone to live according to how you want. Because wewe umeamua aishi hivyo. Are you my father? Are you my mother? Even my mother and my father does not control me the way you do, my dear. Get out of here. You're coming with advice. Mimi sikatai kupewa ushauri. Sikatai kuambiwa mdogo wangu umekosea hapo, umeambiwa, nashauriwa mara kibao hiyo video hivi hivi nashauriwa. Lakini kuniambia eti nibadilishe mfumo wangu wa kutafuta pesa just because you came out of nowhere, I don't know you, sijui una shida gani, una maisha gani, unakuja kuniambia eti nibadilishe maisha yangu niishi unavyotaka. My dear friend, my dear brother, my dear brother, I will not change for nobody. You give me that money. Weka hiyo pesa hapo mfukoni. Weka hiyo pesa hapo ndio nitabadilika. Tunatafuta pesa njia tofauti. Hii sio 2000. Hii ni 2024, ni karne ya 2020, my dear. Hii karne we make money through social media. Kwa sababu uhai, mtu ambaye mwenye uhai ambao ninajua kabisa in 2 days sijui kama atakuwa hai, aje anishauri ni cancel maisha yangu ambayo nimeyaishi na nimekuza, eti kwa sababu umeamua, eti wewe umeamua, umekuja huko umeambiwa na Mungu. Kwa nini huyo Mungu asikwambia ani uje unipe pesa? Unajua wabongo mkishaonaga mtu ana wabongo mkishaonaga mtu ana maisha fulani na akishatoboa pale ndipo chuki na chuki na kuanza. Waga mnatu ignore. Waga hamtusumbui. No, you don't. Hamtusumbui tukiwa tuna shida. Tukiwa tuna shida. But the moment tunaanza kushika hela mnaanza kutupinga. Because if you did not believe in me from the beginning, unaweza kuni believe in me up to now. Yani sijui mnanielewa ninachomaanisha. Am I making sense? Usije kwenye maisha yangu kunishauri niache kitu kinachonipatia pesa kwa sababu umeamua kuishi maisha fulani. Kila mtu ana karama yake Mungu amempa. Hii ni karama yangu. Na ndio maana hata ukimsikiliza mdada mwingine akiongea ninavyoongea mimi ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wanaweza wanajirekodi wanashindwa kuwa famous sio kwa sababu ni wao hawawezi kuwa famous. Karama yao sio huko. Mimi sijaiga kuwa kama mtu fulani. Yes, I might be inspired na Vanessa Mdee kipindi hicho anatangaza. Kama nyinyi ambao mnamjua Vanessa Mdee alikuwa anatangaza zamani anyway, if you didn't know. Yes, Vanessa Mdee alikuwa ni anatangaza zamani the Trace TV, sijui Trace TV, tunamwona yule tukiwa shule darasa la pili, sijui la tatu. I don't know how old she is. Kwa hiyo kama vile Vanessa Mdee ameamua mimi nimekuwa inspired na Vanessa Mdee kipindi kile anatangaza, akaacha kutangaza. Kwaona mimi sasa hivi nianze kwa sababu kaacha kutangaza, na mimi sasa hivi nianze kumfuata. Ile ni way ambayo Vanessa Mdee aliona kwamba ameamua kuacha na maisha yake, kwa sababu watu wengi wanasema ah, unamwona Vanessa Mdee ameacha. Yeye ameamua kuacha na maisha yake. Umeona? Kila mtu atajifunza kwa wakati wake na kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Namaanisha kwamba kila mtu atajifunza kwa njia yake. Kama Vanessa Mdee Mungu ameamua kumfundisha kwamba aende akaolewe na Rotimi, aokoke, alee watoto, it's life. Ameshaona kila kitu anyway. Then let me try and see what alichokimbia ni nini. So kuna watu wamenijia mpaka na unajua Vanessa Mdee anaacha hii fame sio nzuri. Fame is not good. Yeah, it's not. But where can I, nitatafuta wapi hela? Napata wapi hela ya kula? Adia, my name is Strong Icome and I'm back. This time I'm gonna be fully talk. I'm gonna talk. I'm not going to put any filter. No, siweki filter. This time it's me. I am back with all my heart. Unakuja kwenye maisha yangu unaniambia niache kufanya kitu, and the end of the day nikishakuwa tena sio famous unanikimbia. He, kidoroma kidorombe kufwen.